Citizen.
Tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC imewakamata wafanyikazi watano wa kaunti ya Nakuru na wanakandarasi wawili kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za kaunti ya Nakuru. Tume hiyo inawachunguza wafanyikazi hao kwa kuipa zabuni kampuni ambayo haijasajiliwa kwa ujenzi wa soko ambalo halikufikia viwango. EACC bado inawatafuta washukiwa wengine wawili kama anavyotueleza mwanahabari wetu Marian Nyambura.
Miongoni mwa waliojipata kwenye mtego wa maafisa wa EACC hii leo ni aliyekuwa afisa mkuu wa idara ya biashara kwenye serikali ya kaunti ya Nakuru, Edith Wanjiru Kimani, anayedaiwa kuhusika na ubadhirifu wa fedha za kaunti hiyo kati ya mwaka 2017 na 2019. Mkurugenzi wa EACC Bonde la Ufa, Ignatius Wekesa, anasema washukiwa wanachunguzwa kwa kuwapa wanakandarasi wa kampuni ya Levy Contractors zabuni ya ujenzi wa soko la Kiratina Nakuru Mashariki, mradi ambao uligharimu zaidi ya milioni 10 kwa soko ambalo liliporomoka miezi michache baada ya ujenzi kukamilika.
That the contract, it was irregular, and the shed, when they were constructed, there was a short job. In fact, they were never utilized, whatever was constructed, because it was shoddy.
Mbali na Edith Wanjiru aliyekuwa afisa mkuu wa idara ya biashara, wengine ni pamoja na afisa wa ununuzi Jackson Maingi Keiro, aliyekuwa mhasibu Nixon Kibet Cheruiyot, Ann Njeri Muranja ambaye ni afisa wa ununuzi, afisa wa utalii Florence Karanja na wakurugenzi wa kampuni ya Levy Contractors Edith Maina na Jane Mwaura.
The only clarion call that I can make is that when you have been given a responsibility of government and a government officer, make sure that you use the public resources very well, follow the procurement processes, and also ensure the contractor that you are awarding the tender, you do a lot of due diligence to ensure that you are awarding a company which has a lot of capacity to do whatever the job they are doing.
Kulingana na EACC, washukiwa watatu John Murage ambaye ni afisa wa kampuni ya Levy Contractors, aliyekuwa afisa wa kaunti ya Nakuru Jeremiah Bosire na aliyekuwa msimamizi wa idara ya ununuzi Elieza Ng'ang'ari bado wanasakwa. Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.